Kama nilivyozungumza awali kwamba wiki hii tumekuwa na program ambayo inalenga kwenye kutoa uelewa wa huduma zetu za posta, lakini sambamba na hivyo pia tupo kwenye wiki ya siku ya posta duniani. Maadhimisho ya siku ya posta duniani yanafanyika kila tarehe 9 mwezi wa 10, na tunapo sherekea hii siku huwa tunajihusisha na shughuli mbalimbali za kijamii. Mojawapo ni kurudisha fadhila kwa jamii. Kwa hivyo pia shirika la Posta ni miongoni mwa mashirika ambayo yanajali ustawi wa jamii. Hivyo tumefika hapa leo kwenye hospitali ya Igawilo Mbeya kukabidhi CSR yetu kwa kulingana na siku ya leo, kwa maana kwamba tumeleta vyandarua ambavyo tunajua vitasaidia wagonjwa na wadau mbalimbali ambao wanafika kwenye hospitali hii. Kwa hivyo programu hii imehusisha viongozi wa hospitali hii na tumefanikiwa kukabidhi. Kupitia huduma hizi tunajaribu kuonyesha wadau na umma wa Tanzania kwamba Posta ni shirika ambalo mbali ya faida ambayo tunaipata, lakini pia tunajali ustawi wa jamii. Ndio maana katika bajeti zetu tunahusisha program kama hizi ili kurudisha kwa jamii, tukilenga ukuaji mzuri wa jamii.
Naitwa Donald Mwashitete, ni afisa muuguzi lakini pia ni muuguzi mfawizi wa hospitali ya Igawilo. Niko hapa kumwakilisha mganga mfawizi hospitali ya wilaya ya Igawilo kuwapokea wageni wetu kutoka shirika la Posta, lakini pia kwa niaba ya mganga mkuu halmashauri ya Mbeya Jiji. Niweze kutumia nafasi hii kuwashukuru watumishi wenzetu shirika la Posta kwa kufanya maadhimisho yao, lakini pia wakumbuka kwamba Igawilo kuna wateja ambao wanahitaji huduma yao. Tunashukuru kwa zawadi waliofika nayo, lakini pia tunaamini hiyo zawadi itakuwa na manufaa makubwa sana kwa wateja ambao wanakuja kupata huduma hospitali ya Igawilo. Lakini tunaomba wasife moyo, leo siwe mara mwisho, basi wakumbuke siku nyingine uje kutembelea. Lakini nitumie nafasi hii pia kutoa mwaliko kwa mashirika mengine na wadau mbalimbali kuja kutembelea wahitaji hapo hospitali ya Igawilo. Nashukuru sana, na mwisho kabisa kwa niaba ya wateja wanaopata huduma hapa ambao pia najua ndio watakuwa wanufaika wakuu wa zawadi ambao tumeipokea leo, niweze kuwashukuru sana shirika la Posta kwa kukumbuka wateja wetu na pia kuja kuwaona. Mungu awabariki sana.